Obinna anatumia Dem wa Facebook kwa upande wa biashara kutafuta views.
Business.
Yes, Dem wa Facebook, she's a comedian. Kwa hivyo Dem wa Facebook akiwa kwa show ya Obinna, ni mbwembo anapiga.
Mbwembwe.
Yeah. Sijui kama umenielewa.
Ni za ndani hizi.
Kwa sababu gani Obinna hajai leta baby mamas wake online?
Hajawahi.
Why?
Hatuelewi.
Anawadhamini. Whatever Obinna anafanya Dem wa Facebook, ile ni clout chase.
Clout chase.
Hakuna Mjaluo, wacha nikwambie kitu moja. Hakuna Mjaluo yeyote anaweza date mwanamke kama Dem wa Facebook.
Mbona?
Sijui kama umenipata. Obinna anatafuta views na Dem wa Facebook. Class ya Dem wa Facebook ni kama Kimbikimbi.
Kimbikimbi.
Hao ndio class ya Dem wa Facebook.
Lakini si Kimbikimbi anasema alimkataa.
Ndugu yangu, listen, wacha nikwambie kitu moja. Unajua Obinna ni mwanaharakati. Obinna ni msanii. Obinna ni mtu anajua sanaa. Umenipata?
Nakupata.
Obinna amekuwa kwa tathnia ya sanaa. Na Obinna kama Mjaluo. Umenipata? Obinna hawezi enda na Dem wa Facebook. Ile ni vipindi wanatafuta views wale watu. Sio umenipata? Angalia baby mama wote wa Obinna. Hakuna baby mama mwenye anatoshana na Dem wa Facebook. Sio umenipata?
Nakupata.
Hata Dem wa Facebook tuseme apatiwe mimba, atabeba wapi? Atabeba wapi?
Si ako na mwili alizabeba.
Ule anakaa ni kama amemeza karatasi. Kwa hivyo Dem wa Facebook na Obinna wale wanatengeneza views.
Anatengeneza vipi?
Wale wanatengeneza views, hakuna kitu hapo hivyo. Dem wa Facebook mwenyewe ana msimamo. Leo wako na mimi, kesho wako na mwingine, tena nimeona picha yake mahali tena, ako na kijana mwingine. Kwa hivyo yule ni mtu mwenye bado anatafuta kujistiri.
Lakini si Obinna anamweka vizuri.
Kujikumweka vipi?
Unaona siku hizi ameglow hadi
Ngoja sikiza. Obinna ako na bibi mama wangapi?
wengi.
Siko umenielewa? Mwanaume yote mwenye ako na watoto na mwanamke, ile kitu ambayo inamleta pamoja na hao watoto na huyo dada ama huyo binti ni huyo mtoto.
Ni huyo mtoto.
Umenipata? Kwa hivyo Dem wa Facebook hawezi beba mimba ya Obinna.
Nimepata.
Siko umenipata? Na Obinna mwenyewe hawezi kubali apachike mwanamke mwingine mimba kwa sababu already ako na watoto 7.
Nimepata. Ako na watoto 7.
Ako na watoto 7 na wanawake tofauti. Sijui kama umenielewa.
Nimekupata.
Kwa hivyo chochote ambayo Dem wa Facebook anafanya na Obinna sio kielelezo poa kwa jamii. Umenipata?
Nimekupata.
Alafu wacha nikwambie kitu moja. Yule mwanamke wako huwezi tamani kumtangaza kwa social media. Yule mwanamke mwenye unajua huyu ni mke wangu, mama wa watoto wangu. Umenipata?
Nimekupata.
Hiyo ni chochote ambacho unadhamini hauwezi weka parwanya mbele ya watu.
Social media.
Yeah. Kwa hivyo Obinna adhamini Dem wa Facebook. Kabla Dem wa Facebook aanze vipindi zake na Kimbikimbi, Dem wa Facebook alikuwa kwangu. Dem wa Facebook ameishi kwangu, Dem wa Facebook amelala kwangu.
Dem wa Facebook mmoja?
Yes.
Kivipi?
Umenipata? Mimi nimemstiri Dem wa Facebook. Na kama naongea uongo Dem wa Facebook ajitokeze. Umenipata? Hakuna mtu pale, yule ni awara wa kawaida.
Dem wa Facebook mmoja.
Yeah.
Unajua na watch.
Dem wa Facebook amekaa Eldoret. Kama nadanganya, ameuliza Dem wa Facebook kama hajakaa Eldoret. Ha? Dem wa Facebook kwao ni Kitale. Na kila wakati Dem wa Facebook anakuja kuniona Eldoret. Kwa hivyo Dem wa Facebook, na mimi mwenyewe nilikataa Dem wa Facebook kwa sababu Dem wa Facebook sio class yangu.
Alikuwa anakutaka.
Dem wa Facebook si class yangu. Dem wa Facebook alikuwa ananitaka. Umenipata? Na mimi nikasema kwamba Dem wa Facebook sio class yangu. Kwa hivyo whatever Obinna anafanya Dem wa Facebook, ile ni clout chase.
Clout chase.
Hakuna Mjaluo, wacha nikwambie kitu moja. Hakuna Mjaluo yeyote anaweza date mwanamke kama Dem wa Facebook.
Mbona?
Sijui kama umenipata? Obinna anatafuta views na Dem wa Facebook. Class ya Dem wa Facebook ni kama Kimbikimbi.
Kimbikimbi.
Hao ndio class ya Dem wa Facebook.
Lakini si Kimbikimbi anasema alimkataa.
Ndugu yangu listen, wacha nikwambie kitu moja. Unajua Obinna ni mwanaharakati. Obinna ni msanii. Obinna ni mtu anajua sanaa. Umenipata?
Nimekupata.
Obinna amekuwa kwa tathnia ya sanaa.
Na Obinna kama Mjaluo, umenipata? Obinna hawezi enda na demo wa Facebook. Ile ni vipindi wanatafuta views wale watu. Siko umenipata? Angalia baby mama wote wa Obinna. Hakuna baby mama mwenye anatoshana na demo Facebook. Siko umenipata?
Nakupata.
Hata demo Facebook tuseme apatiwe mimba, atabeba wapi? Atabeba wapi?
Si ako na mwili alizabeba.
Ule anakaa ni kama amemeza karatasi. Kwa hivyo demo Facebook na Obinna wale wanatengeneza views.
Anatengeneza
Wale wanatengeneza views, hakuna kitu hapo hivyo. Demo Facebook mwenyewe ana msimamo. Leo wako na mimi, kesho wako na mwingine, tena nimeona picha yake mahali tena ako na kijana mwingine. Kwa hivyo yule ni mtu mwenye bado anatafuta kujistiri.
Lakini si Obinna anamweka vizuri.
Kujikumweka vipi?
Unaona siku hizi ameglow
Ngoja sikiza. Obinna ako na baby mama wangapi?
wengi.
Siko umenielewa? Mwanaume yote mwenye ako na watoto na mwanamke, ile kitu ambayo inamleta pamoja na hao watoto na huyo dada ama huyo binti ni huyo mtoto.
Ni huyo mtoto.
Umenipata? Kwa hivyo demo wa Facebook haiwezi beba mimba ya Obinna.
Nimepata.
Siko umenipata? Na Obinna mwenyewe hawezi kubali apachike mwanamke mwingine mimba kwa sababu already ako na watoto 7.
Ako na watoto 7.
Ako na watoto 7 na wanawake tofauti. Siko umenielewa?
Nimepata.
Kwa hivyo chochote ambayo demo Facebook anafanya na Obinna sio kielelezo poa kwa jamii. Umenipata? Alafu wacha nikwambie kitu moja. Yule mwanamke wako huwezi tamani kumtangaza kwa social media. Yule mwanamke mwenye unajua huyu ni mke wangu, mama wa watoto wangu. Umenipata?
Nimepata.
Hiyo ni chochote ambacho unadhamini hauwezi weka parwanya mbele ya watu.
Social media.
Yeah. Kwa hivyo Obinna adhamini demo Facebook. Obinna anatumia demo Facebook kwa upande wa biashara, kutafuta views.
Business.
Yes, demo Facebook, she's a comedian. Kwa hivyo demo Facebook akiwa kwa show ya Obinna, ni mbwembo anapiga.
Mbwembwe.
Yeah. Siko umenielewa?
Ni za ndani hizi.
Kwa sababu gani Obinna hajai leta baby mamas wake online?
Hajawahi.
Why?
Hatuelewi.
Anawadhamini. Huyu ni mtu ambaye amenibebea mtoto. Huyu ni mtu ambaye amenilelea mtoto. Kwa hivyo anadhamini watoto wa na pia anadhamini mama ya watoto wake.
Mtoto wake. Kabisa. Tukimalizia tu, juzi tumeona pale ulimlipua Ringtone pale kwa interview ya Walter. Shida nini?
Ringtone Apoko, stop faking life. Ringtone Apoko maisha imemshinda, amejaribu kuwa mheshimiwa imekataa. Amejaribu kufanya collabos, hata crusade peke yake hakuna event Ringtone Apoko anaitwa. Kwa hivyo Ringtone Apoko, stop faking life. Wewe kuwa mkweli, kama uko na shida, sisi kama online fraternity tutakuchangia, tutakustiri, tutakurudisha kwa game, lakini kama hauna, hauna. Stop faking life. Na hii ndio bado najaribu kuambia wasanii, let us stop faking life.
Kabisa.
Tuishi maisha ya ukweli. Na hii ndio maana mimi napenda Kimbikimbi. Kimbikimbi kama ana anateseka ana, umenipata?
Nimepata.
Na kuna mahali alikuwa anajaribu kwenda kando kando na bado nikamnyorosha. Wakati alikuwa anasema oh, sijui ameoa sijui Mchina. Let us stop faking life bwana. Tuache kufake life. Tuishi maisha ya ukweli.
Na ukweli.
Umepiga hesabu. Kesho wakati nani Curtis, wakati kesho utakuwa na shida, utaogopa hata kunipigia simu kwa sababu najua maisha yenye unaishi iko juu yangu. Na the same thing naambia huyu kijana sura mbaya, huyu kijana ambaye hana hadhi, huyu kijana ambaye hana heshima, huyu kijana ambaye anashinda akizunguka akisema ana pesa, Kenyan Prince, stop faking life.
Uko juu hapo. Kenyan Prince.
Kesho wakati wananchi watataka hiyo pesa, utawatolea wapi?
Atatolewa hapo.
Sijui kama umenielewa.
Pata.
Kama hata politician ni mtu tajiri, lakini kuna politician anakuja kusema eti niko na mamilioni kadhaa.
Lakini Kenyan Prince alisema anafanya forex trade.
Ndugu yangu, pesa haina kelele bwana. Wewe ulisikia marehemu Chris Kirubi anasema eti yako na pesa. Pesa haina kelele. Ushafahamu? Wenye pesa ndio wanapita na magari zao. Huyu ndugu anaendesha Subaru huyu. Umesikia akisema eti ako na hela. Pesa haitaki kelele.
Haitaki kelele.
Ushaisikia road show iko kwa bank? Ushaisikia loud music kwa bank? Pesa ni kama maiti. Pesa haipendi kelele. Yeah, kwa hivyo Kenya Prince, wewe ni mtu fukara, wacha kujionyesha, stop living fake life.
Na hiyo mambo ya kuwa rais, hizo ni vitimbi unasema hiyo ni ndoto. Hauwezi kuwa rais ya mtu wewe, hata huwezi kama jamaa hizi construct one sentence in English, atakuwa rais wa wapi?
Nilikuwa nataka kuwa rais wa Gen Z.
No, anaweza tu address kwa kizungu. Uliza Kenyan Prince. Niliona ulimuinterview. Kuna statement hata aliongea kwa English.
Wewe Blaze, kwani amekukosea na nini?
Hapana ndugu yangu, mimi naweka wasanii sawa, mimi nanyorosha industry. Umenipata?
Nakupata.
Kenya Prince, stop faking life. Umepiga hesabu?
Nakupigia.
Mimi ni mtu ambayo mimi ni hustler. Sina hela. Chochote kidogo napata na unga unga ili niweze kujistiri. Juko umenipata?
Nakupata.
That's why kesho nikiwa na shida, wananchi wanajua, mafans wanajua, wananchi wanajua kwamba huyu ndugu amelemewa, wacha tumstiri.
Amelemewa.
Lakini sasa kesho kama Kenyan Prince analala njaa, huh? Kenyan Prince anafungiwa nyumba, wewe uone za mstiri kweli? Already ako na hela ya kuwa rais.
Kuwa rais kabisa.
Na suti moja.
Na suti moja.
Suti sijui suti la kuanga, in fact ako sijui na suti mbili ya white na black.
Na black.
Ana suti zingine.
Huyo ni Kenyan Prince.
Kwa hivyo wewe kama wewe kuwa kiongozi unahitaji mikakati. Umenipata? Unahitaji mikakati, unahitaji mawaidha, unahitaji wasia ya watu, unahitaji wazee wa kukalisha chini. Hakuna rais chini ya jua ashaikuwa rais bila kukalishwa chini, kuketishwa chini na kuongeleshwa na wazee na kupatiwa mawaidha.
Ni wazee.
Hata president mwenyewe ako na advisors. Umenipata?
Nakupata.
Kwa hivyo Kenya Prince anaishi kama ndege. Siwezi amka tu kesho nianza kusema nataka kuwa mbunge. Na inaleta kwetu nyumbani watu hawanijui.
Hawakujui.
Yeah.
Leo tumekuwa hapa na Blaze, jirani wa rais. So Blaze, tukimalizia tu message moja kwa wananchi tukikafunga.
Let us remain vigilant, let us remain focused, let us protect our heritage, let us be proud of Kenya and protect Kenya. Viva Gen Z, tuko pamoja na this Tuesday bado tuko barabarani mpaka kieleweke, au sio?
Kabisa. So leo guys tumekuwa one on one na MC Blaze hapa cha jirani wa rais. Walai nimefanya kazi full interviews mpaka nimezoea cha wa rais. So ni jirani wa rais na tumekuwa na yeye hapa. Wacha tupatane next video. Naitwa Curtis.